Misingi ya kikabila na kila mmoja ana jukumu la kushiriki ipasavyo kisiasa, kiuchumi na kimaendeleo. Mbunge huyo pia ameomba wananchi niwe radhi kumpa Rais William Ruto muda wa kufanikisha ahadi alizowapa Wakenya. Ndindi alikuwa akizungumza katika hafla ya misa kwenye kanisa la Kikatoliki la Kusa Nyakach, kaunti ya Kisumu.
Sana, na nitayasema kwa sababu nyinyi kama wananchi wa Nyakach, nyinyi ndio mumeniajiri kazi, nyinyi ndio mumeajiri rais wangu kazi, nyinyi ndio mumetupea nafasi ambayo tuko nayo ya kutumikia wananchi. Na kwa hivyo nikisema haya siyasemi kama siasa. Haya mimi nayasema kama vile unapea kazi mtu kwako nyumbani na wewe uko na haki, yeye anakaa akikuupdate ile kazi ambayo anafanya. Wakati tulichukua usukani tukiongozwa na rais wetu, mnajua na tumesema ya kwamba mara mingi, na singetaka nidwelo hapo sana, lakini nitaje tu, tulipata tuko na kazi mingi sana ya kufanya. Kwanza ya kudhibiti uchumi, kwa sababu tuliona hata tukielekea kwa mijenzi ama mijengo ama infrastructure ya uchumi, tulikuwa kwanza tuweke nyumba yetu in order. Na kuweka nyumba in order ni kwanza kujua ya kwamba Kenya haitachotwa, Kenya inalipa madeni yake bila kukumbushwa. Na hiyo ndio kazi tulianza kwanza, kuweka Kenya katika laini mzuri, especially kwa maneno ya madeni. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu anatusaidia, na nikiwa hapa mbele ya fadha wetu, rais wetu anatambua Mkenya wote kama rais wetu anatuambia hata tukiwa budget committee, in the allocation of our resources, we do not look at where people voted. We look at Kenyans as one commission of our resources. We do not look at where people voted. We look at Kenyans as one compact country because all Kenyans pay taxes. Na kwa hivyo mkiwa hapa mjue ya kwamba serikali yetu tukiongozwa na president wetu His Excellency William Ruto na makamu wake, sisi hatubagui Mwakenya. Kama ni ugawaji wa pesa ya budget, vile tunagawa ya kaunti zingine zote, Kenyans as all deserving Kenyans, kwa sababu Wakenya wote wanalipa kodi, na rais wetu anatambua hayo na anatuambia hataki ukabila katika ugawaji wa pesa ya umma.